Sasa kuna likuta vilaki. Najua hapo toka. Yaani hapo hela sasa. Yaani hapa nakwambia dakika 3 mimba. Mimba na mwaka nao.
Yes.
Soma mwenyewe hiyo. Soma mwenyewe hiyo dakika ngapi imepita?
Leo ya Rabbi. Wewe kupiga pasi huwezi. Yaani mtu unavaa nguo kama imetafunwa na tembo, asubuhi shati limejikunja, hujiulizi na vikao gani? Asubuhi unashindwa kuamka kupiga pasi, unajua kabisa mume wangu lazima aende kazini, lakini unanivalisha shati kama limetafunwa na mbwa. Hivi kweli? Yaani wewe unakurupuka tu. Eh? Unaona hicho ndio kitu cha msingi kuliko kumwandaa mumeo. Wewe kwa nini msungu wewe?
Mungu naomba unisamehe.
Isijirudie bwana kunivalisha shati namna hii mie. Unashindwa kuniwekea hata maji ya eriki, kieriki kile shilingi 100 tu kwa duka la mangi kinakushinda. Sasa sijirudie hiyo.
Mungu.
Ah! Malizaki maneno eh?
Naomba usikasirike lakini.
Hebu ongea huko bana, sio mpaka unisogelee na kusikia.
Unajua mimi ni mtengenezaji mzuri sana wa maandazi.
Ah.
Sasa nimeona nikushirikishe hili. Unipe tu 10,000. Nataka niwe natengeneza maandazi nisambaze mtaani kote hapa ili nisiwe na kusumbua matumizi madogo madogo.
Aha. Sasa umeanza tabia za ukahaba. Huo ni udangaji. Umechoka kukaa nyumbani kwa mumeo, kula masokorodinyo, unatafuta ni jinsi gani utaingia katika mageto ya masela kwa kigezo cha kwamba unaenda kuuzia maandazi.
Mungu, kwani unanitukana hivyo sasa?
Sio na kutukana, wewe una adabu. Sasa nakupa hizi tips hujui. Wadangaji wenzako wote wana sehemu zao huko ambapo wakienda wanakuta mashefa na kitambaa cheupe, kuna pade, bwana, kuna havoki, sijui kuna sweet corner, kuna tip top huko kwa kina sungura. Wewe ukifika huko ukosi mabwana, lakini usijifanye unauza maandazi kwa kigezo cha kuweka kofia kufanya umalaya.
Nilitaka kusaidia tu. Kwani unanidhalilisha hivyo? Mimi ni mkeo, kumbuka. Kwani unanidhalilisha kiasi hiko? Nimekosea nini?
Kwani mimi majukumu yangu ya familia yamenishinda? Yamenishinda? Nimeshindwa na majukumu yangu? Au unataka kujitia hashuo wewe? I say, hey, sijawahi kukupiga. Siku nikisema nikupige, mwakinywa na afueni. Takupiga ngumi 21 mwili mzima huo, nakupiga kama nashona cherehani. Paka ndugu zako atasahau maiti. Isijirudie tena kunambia mambo ya kijinga. Kimya bana. Nakurushia mawe, nakupiga mawe hapo. Shauri yako.
Hivi inawezekana vipi niwe na mwanamke ambaye hajatulia kiasi hichi? Yaani mwanamke nipo naye katika mahusiano alafu anakuwa na mwanaume mwingine kwa kisingizio cha kusema kwamba eti anamchuna tu. Ni kweli anamchuna, lakini sio kweli kwamba mwanaume huyo anatoka patupu. Ni lazima atakuwa anagusa. Vipi jamii ikijua itanichukuliaje?
Baby, please. Naomba jiandae utoke. Naomba uondoke haraka. Mkojani anakuja sasa hivi. Please. Anakuja kuletea ile ya biashara.
Kwa niondoke.
Ndio. Yes.
Hiyo hela analeta kweli?
Ni kweli kwa sababu mwenyewe ananiambia anakuja.
Hawa. Hawa. Hawa.
Unanifahamu mimi?
Jina lako wewe ni Hawa au nimekosea?
Ha, Moses, jamani za siku.
Safi, habari.
Salama, nashukuru Mungu.
Hawa, mbona upo hivi?
Mimi nipo sawa tu.
Hapana, sio Hawa ninayemfahamu mimi. Hawa mrembo wa shule, Hawa uliokuwa unavutia kila mwanaume. Sasa hivi ndio uwe Hawa wewe? Sio kweli. Hawa, niambie, nini shida? Umeolewa?
Ndio nimeolewa. Naishi na mume wangu hapo tu mtaa wa pili.
Yaani unaishi na mwanaume alafu upo hivi, mwanaume wako karidhika kabisa wewe uishi maisha haya? Okay, Hawa, mimi nakumbuka ulipata kazi kabla yangu. Vipi, unaendeleaje na kazi?
Moses, ni kweli. Lakini mume wangu amenikataza kufanya kazi. Kwa sasa hivi mimi ni mama wa nyumbani tu.
Ina maana amekukataza usifanye kazi alafu amekubali wewe uishi maisha haya. Okay, anyway, chukua namba yangu ya simu alafu utanitafuta.
Simu yangu mimi iliharibika, kwa hiyo ipo kwa fundi.
Okay, anyway, akijaribika kitu. Chukua, hii ni business card yangu. Utanitafuta. Hawa, samani kidogo. Hawa, hebu chukua hichi kiasi kidogo cha fedha kikusaidie siku mbili hizi ukiwa unanitafuta kwenye simu. Naomba uchukue, itakusaidia siku.
Hapana Moses. Hapana.
Mimi na wewe tushapeana vitu vingi sana. Sasa ni kwa nini ukatae hichi kiasi cha fedha kidogo tu ambacho kikusapoti kwa leo na kesho? Endelea kunitafuta.
Hapana, asante.
No, Hawa, no, Hawa tafadhali sana. Naomba chukua hii hela. Ya, chukua, itakusaidia. Usiogope, usiogope Hawa. Mimi ni Moses rafiki yako na ni mimi yule yule. Na kuomba baada ya siku mbili hizi hakikisha unanitafuta kwenye simu.
Asante. Asante sana Moses.
Sawa. Hawa, naomba unitafute Hawa. Yaani mwanaume unamkataza mwanamke asifanye kazi alafu kumhudumia umhudumii. Yaani wanaume wengine sijui.